Marekani imeitaka Moscow kukubali makubaliano ya kumwachia mchezaji wa mpira wa vikapu Brittney Griner ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 9 jela nchini Urusi. Mshindi huyo mara mbili wa Olympic alipatikana na hatia ya kumiliki na kusafirisha dawa za kulevya baada ya kukiri kuwa na mafuta ya bangi. Msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby alisema pendekezo la Marekani ni pendekezo zito, lakini hakutoa maelezo zaidi. Ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zinaonyesha kuwa Washington inapeana ubadilishaji wa wafungwa unaohusisha mlanguzi wa silaha na Urusi Victor Bout anayejulikana kama mfanyabiashara wa kifo anatumikia kifungo cha miaka 25 jela nchini Marekani. Anaweza kuhamishwa Washington kwa mamlaka ya Urusi badala ya Griner na mwanajeshi wa zamani wa Marekani Paul Whelan. Ripoti zinasema Whelan ambaye ana hati za kusafiria za Marekani, Uingereza, Kanada na Ireland alihukumiwa mwaka 2020 hadi miaka 16 jela nchini Urusi baada ya kupatikana na hatia ya kufanya ujasusi. Bwana Kirby aliwaambia wanahabari kwamba wawili hao walikuwa wakizuiliwa kimakosa na walihitaji kuachiwa huru. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kufuatilia habari zetu za nje na ndani, za kimataifa na kitaifa pia, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.